Hongera kwa ushindi. Ushindi huu una nafasi gani kwako na uliutarajia ama ni vipi?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, nimecheza pambano langu hili mwanzo mpaka mwisho, raundi zote 8 nimescore vizuri. Na kiukweli nilitarajia ushindi tangu mwanzo. Mimi ni bondia wa muda mrefu sana na nimefanya mazoezi kiukweli. Namshukuru Mungu.
Mpinzani wako anadai kuwa haelewi matokeo na kwa namna moja ama nyingine bila shaka matokeo hayakubaliani nayo, na vile vile mashabiki wameonekana wamestaajabishwa na matokeo. Unasemaje?
Mashabiki siku zote hawaelewekaji. Unaweza ukapigwa wakashangilia, unaweza ukampiga mpinzani wako vile vile wakashangilia. Kwa hiyo kwa mashabiki waga hawaelewekaji siku zote. Yeah.
Lakini Debora anaamini alistahili kushinda.
So kustahili kushinda. Kwa mimi ninavyoona nimescore raundi zote na ndio maana majaji pia wameona na ndio maana ushindi nimepewa mimi. Na
Amezungumza hapa, amesema hataki rematch na wewe kwa sababu anaamini amekupiga.
hataki mechi anaogopa. Mimi hata promoter atokee leo kesho aeke mzigo narudiana naye hata raundi 10 ubingwa anacheza naye na anisumbui hata kidogo.
Kwa hiyo uko tayari kwa ajili ya rematch?
Niko tayari. Promoter tu aweke mzigo wa kutosha, mimi naruka naye.
Kuna baadhi ya round ulikuwa unaonekana unainama kabisa. Ile ilikuwa inatokana na baadhi ya punches zilizokuwa zinakuingia ama ni nini?
Nilikuwa nainama sinakwepa ngumi na nilikuwa nikiinama ngumi sizikuwa zinapita juu. Ni moja wapo ya mchezo.
Ulikuwa huoni kama ni hatari, pengine mpinzani angetumia mbakati zake na angekuletea impact kwa kiasi kikubwa?
Siwezi kusema kitu chochote kwa sababu ile ni mchezo na inatokea KO vile vile. Mtu akipigwa KO sio kamba kwa kazamilia, KO waga inatokea tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye kujitetea nikiinama na kweli ngumi zinapita. Hakuwa na wazo la kupiga si hivi hivi.
Kwa kumalizia, ni mwaka mzuri kwako, bila shaka umeanza vizuri. Tutarajie mwendelezo huu au tutarajie nini?
Mwendelezo huu na bondia yoyote atakayetokea wa kilo zangu, promoter akiweka kazi, tunafanya kazi.